Ni ajali ambayo imetokea majira ya usiku wa kuamkia hii leo, ambapo lori hili lilikuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea njia ya Iringa, na gari aina ya Tata yenyewe ilikuwa ikitokea katika stendi ya Mafiga kuelekea katika kituo cha mabasi cha Msamvu. Na ajali hii inatajwa kuwa imesababishwa kutokana na uzembe wa dereva wa lori ambaye alikuwa akiendesha mwendo ambao umepitiliza.
Ajali ilikuja kutokea baada ya kuonekana kwamba dereva wa tela kukosa umakini, lakini pia kutozingatia utaratibu na kwenda kuparamia basi dogo aina ya Tata ambalo lilikuwa limebeba abiria wapatao sita pamoja na dereva. Dereva wa semi ambaye alikuwa aliweza kupoteza maisha na tayari ashakimbizwa hospitalini kwa ajili ya taratibu zingine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ajali kweli imetokea, tumebaini kifo kimoja lakini na majeruhi sita ambao si tumebaini kwa sasa, ambao tayari wameshafanyiwa huduma ya kwanza. Niseme tu kwamba hao majeruhi walikuwa kwenye basi dogo hawajapata majeraha makubwa. Kwa hiyo huduma zingine zinaendelea za kawaida, ndicho tulichobaini katika tukio hili. Asante, nashukuru.
Huyu bwana mwenye lori huyu alipofika maeneo ya hapa mbele hapa alikuwa ni speed sana. Sasa baada ya kuwa ni speed kidogo, nadhani si breki zilifeli nadhani. Sasa bahati kukwepa gari ambazo zilikuwa mbele pale. Kwa hiyo akaamua kwamba asizigonge zile gari za mbele, akaamua akate kona hivi. Umeona? Alipokata ile kona sasa, na kwa bahati nzuri kuna gari mbele yake ilikuwa inakuja. Kwa ile container la nyuma ambalo lilipakiza likaanguka lile container.
Huyu mwenye Scania alikuwa na wai, kafika eneo la mataa, kaona taa zinaishirizia, inataka kuruhusu gari zinazotoka huku Mazimbu ziende mjini, wa mjini wamesubiri. Sasa yeye anatoka Dar akaunga. Ile kuunga Hamad mbele ndio anaona magari, akaona asilete ajali, akakata ili ajinusuru. Kukata ndo kama hivyo, gari imeenda huku, container limekwenda kule. Ndicho kilichotokea.
Majeruhi katika ajali hii tayari wameshapatiwa huduma ya kwanza na wengine wamepelekwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.